Nikwambie, haijalishi utachukua upanga utanikata, ila lazima nikwambie, haijalishi utachukua jiwe utanipiga, walikuweko waliowapiga kina Stefano. Haijalishi sijui utaokota mawe na ubaunsa ulionao utapiga, haijalishi una magereza utafunga, haijalishi sijui una kitu gani utakifanya chochote, lakini mi nakwambia hivi, acha ubaya, kwa sababu ubaya una mwisho. Siku ya siku na wewe watakuja kukufanyia kitu kibaya, hautaamini, kwa sababu na wewe ni mwanadamu.
Katika wilaya zote ambazo nimehudumu, sijawahi kukutana na changamoto kubwa ya ulawiti na ubakaji kama ambavyo ipo Mafia. Hapa tu kuna mwalimu wa madrasa amewalawiti watoto 15. Bora nieleze hapa wazazi mkiwa mnasikia. Amewalawiti watoto 15 wakiwepo wanaume, watoto vitoto vya kiume ni vingi kuliko vya kike. Lakini pia kuna mwingine amemlawiti mtoto wa mkewe, baba wa kambo. Lakini kesi nyingine ambazo tunazo za mwalimu mwingine wa madrasa amelawiti watoto kama 6 hivi. Lakini vingine ambavyo tunavyo ni mtihani hata kusema. Vingine viko kwenye bracket kwa sababu tunaendelea kufanya kazi. Kuna baadhi ya vijana huwa wanatumika kwa kuhongwa hela, yani wanakuwa kama vile sijui nisemeje. Kuna ana hela anasema sasa ngoja niende kwa fulani akaniingilie kinyume na maumbile, najua pale nitapata milioni 2, milioni 1. Orodha tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni janga kwa hapa. Huo nimetoa mfano mchache, lakini tuna mimba nyingi sana, mimba nyingi mno. Na wale wanafunzi wenye mimba sasa hivi tumeamua kuwapekua mbele na nyuma, utakuta na nyuma napo kumeachia.
Si kila mtu wa kumwombea mnaokalili kwamba inahitaji maombi, inahitaji kumwombea huyu mtu kwa sababu inaonyesha hana akili nzuri, anahitaji kwenda Mirembe, anahitaji kwenda wapi. Au ukimwona mtu kafanya kitu kibaya unasema ngoja tumuombee tu, kwa sababu huyu mtu anahitaji maombi. Sio kila mtu wa kumwombea. Kuna mtu mwingine ni wa kumwambia tu. Ukishamwambia anakuwa tayari kashapona, kashasaidika. Kwa nini? Unakuta alikuwa hajui ukubwa wa kosa, kwamba ukubwa wa kosa langu ukoje, yani mimi nimekosea kwa kiwango gani. Mtu huyu anakuwa hajui, na ndio maana hahitaji maombi, anahitaji kuambiwa. Haya, wewe angalia kwa ulawiti unaoendelea saizi. Kama huyu mama kaongea ulawiti wa kiwango hiki, kwamba huyu ni kiongozi wa dini, angekuwa Mkristo angefungiwa mara moja, lakini sisemei kidini hapa, naongelea kwamba huyu mtu kulawiti watoto 15 kwa staili kama hiyo mbaya kabisa, na mengine anasema tuyaache. Hivi huyu mtu anahitaji maombi, anahitaji kumchukua na kukaa naye karibu na kuanza kumwambia kitendo unachofanya sio kizuri, au kumkemea, kwa sababu hata kusoma Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Lengo la kukemea mbele ya wote sio kuitana sirini, ni ili wengine wasifanye kile kitendo, wakitaka kufanya wakutane na maonyo yatakayowakaripia.